J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Baada ya mchezo wa Mashujaa wakiwakaribisha Simba katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma, sasa wachambuzi wameanza kuandika kile ambacho wamekiona katika mchezo wa leo, na hapa yako maoni ya HANS RAFAEL, mchambuzi kutoka Crown Media. Ameandika tano kuntu ambazo ameziona katika mchezo wa Mashujaa dhidi ya Simba. Kabla sijakusomea kile ambacho amekiandika HANS RAFAEL kupitia ukurasa wake wa Instagram, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. HANS RAFAEL ameandika mambo matano ambayo ameyaona kupitia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa katika uwanja wa Lake Tanganyika, mchezo ambao ulianza majira ya 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki au Tanzania. Jambo la kwanza ambalo ameliona HANS RAFAEL anasema kwamba kuna muda unanyanyua mikono juu na kusema kwamba ukuta umefanya kazi yake. Leo Mashujaa walikuwa vizuri sana, wamejiandaa kwa umakini na wamejilinda vizuri sana kwa uangalifu mkubwa sana mpaka pale Simba alipopata goli la ushindi. Eric Johora ni kipa imara sana kwa nyakati zaidi ya 4 ameweka mchezoni Mashujaa. Kingine ambacho amekiona HANS RAFAEL cha pili, anasema kwamba bila mpira Mashujaa walikuwa compact sana kwenye 4-4-2, na baada ya kuiba mpira kocha wao walihitaji kuwa na midfield box ya Dunia, Stambuli, Kipenseli na Cheda. Hao viungo wote ni wazuri wakiwa na mali, hivyo kwenye transition walitoka nyuma kwa pasi fupi fupi na kuelekeza mpira mbele kwa washambuliaji wao Mgunda na Karihe. Cha tatu ambacho amekiona HANS RAFAEL kwenye mchezo wa leo, anasema kwamba sifa ya timu kubwa ni kupambana mpaka dakika ya mwisho. Simba leo wameonyesha karakta hiyo. Kocha Fadlu alikuwa bize sana muda wote leo, kuanza na mfumo mama wa 4-2-3-1, kisha baada ya ingizo la Mukwala akaenda na 4-4-2, na baada ya Ateba kutoka kurudi kwenye mfumo mama pia kwa nyakati tofauti tofauti tumemwona Debora akitumika kwenye namba 10 mbele ya Ngoma na Okejepha. Kitu cha nne ambacho amekiona HANS RAFAEL anasema kwamba kama sio goli la Mukwala basi Yusuf Dunia alitakiwa kupata tuzo ya man of the match. Kijana alikuwa na mchezo mzuri sana, muda wote alikuwa comfortable, aliweka mpira chini na kupiga pasi zenye usahihi. What a performance. Lakini cha tano na cha mwisho ambacho amekiona HANS RAFAEL kwenye mchezo wa leo, anasema kwamba Mukwala anaonyesha thamani yake, kwa nini Simba walimsajili. Siku zote sio regular kwenye kikosi cha kwanza, ila akiingia anabadilisha mchezo. Leo kafunga goli kali sana na muhimu sana baada ya kuconnect vizuri mpira wa kona. Mechi mbili mfululizo, goli moja, assist moja. Full time Mashujaa 0, Simba Sports Club 1. Hivyo ndio vitu ambavyo ameviona HANS RAFAEL katika mchezo wa leo. Tukiona komenti za mashabiki ni nyingi sana, wengine wakimpongeza mchambuzi, wengine wakisema kwamba hakuona penalty ya Simba, kitu ambacho kilitokea kwamba Simba ilibidi wapate mkwaju wa penalty, lakini wengine pia wakimuuliza vipi kwa upande wa mwamuzi alipoongeza dakika na kuwafaidisha Simba alipopata goli katika mchezo wa leo. Kwa hiyo komenti zimekuwa ni nyingi sana za mashabiki tofauti ambao walikuwa wa Simba na mashabiki ambao walikuwa wakiitakia mema Mashujaa. Wewe nini ambacho umekiona katika mchezo wa leo? Unaweza kuniachia maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi Kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.